Kikubwa zaidi nafikiri ni kuimarisha hizi huduma za ubobezi hizi tulizozianza, kuhakikisha kwamba zinafanyika kwa nia endelevu. Kwa hiyo mipango yetu tulionayo sasa hivi ni miwili mikubwa. Kwanza ni kujenga kituo cha umahiri wa upandikizaji viungo, yani transplant center. Serikali imetoa hela za kuanzia kujenga kituo hiki na sasa hivi usanifu unafanyika ili kusudi kujenga hiki kituo Mloganzila. Na hiki kituo ndicho kitakuwa center ya upandikizaji figo, upandikizaji vifaa vya kusikia, upandikizaji wa ini, kupandikiza mimba yani IVF na kupandikiza bone marrow transplant, ambayo kwa sasa hivi tunategemea kuianza Januari mwakani, lakini kwenye sehemu yake ya muda mrefu itakuwa katika hili jengo kubwa. Sasa hivi tunaanza kwa kutumia infrastructure iliyoko Mloganzila na hapa Muhimbili. Wagonjwa watalala Mloganzila na labu itakayotumika itakuwa hapa Muhimbili. Na pia jengo hili litakuwa na sehemu ya kujifunzia ujuzi, yani skills lab. Kwa hiyo wale wataalamu wetu wanaotaka kujifunza cochlear implant watakuwa na sehemu ya kufanya mazoezi ili kusudi kufanya hilo. Mipango yetu mingine ni kujenga jengo la kulaza wagonjwa binafsi, yani IPPM. Usanifu wa wataalamu sasa umekamilika na tunategemea Disemba, sana sana tukichelewa Januari pia tuanze kujenga hapa Muhimbili jengo la wagonjwa binafsi. Sasa umuhimu wa wagonjwa binafsi katika hospitali ya Muhimbili ni kwamba tunahitaji wagonjwa binafsi ili kusudi wale wanaolipia huduma, ili kusudi pesa inayopatikana iweze kusubsidize utoaji huduma kwa public patients. Kama nilivyoongelea matatizo ya figo kwamba wagonjwa wameongezeka sana, na kulikuwa pia na ongezeko kubwa sana la wagonjwa wanaohitaji huduma hizi hapa Muhimbili. Na mwaka 2015 tulikuwa na vitanda 17 tu vya kusafisha figo, kusafisha damu labda ningesema, lakini sasa tuna vitanda 42 ambavyo vinatuwezesha kuona zaidi ya wagonjwa 300 na wanaohitaji huduma hii kutoka 17 mpaka kufikia hapo. Na ukarabati wa jengo hili ulifanyika kwa zaidi ya shilingi milioni 600. Lakini pia tumetengeneza majengo na miundombinu kama nilivyosema kwamba ni muhimu kuwa na miundombinu yenye kukidhi kufanya hivi. Tumeboresha kabisa huduma za dharura. Nafikiri kama mmefika pale, kama hamjafika tunaweza tukawatembeza pale, kwamba tuna sehemu ya kutoa huduma za dharura ambayo ni nzuri kabisa katika eneo letu la huku. Na sasa tunaongeza huduma ya dharura ya watoto wadogo. Tunajenga isolation ili hizi huduma zimefanyika kwa shilingi milioni 800. Tunajenga isolation center kwa wagonjwa wenye maambukizi kwa milioni 800. Na kama kwa upande wa miundombinu kama barabara pia mnaona kwamba tumeshatengeneza kwa kiasi kikubwa barabara za Muhimbili na kuipa hospitali muonekano mpya. Katika wakati huu tumenunua pia na kukarabati vifaa tiba kwa takriban bilioni 23 na milioni 700. Kama nilivyosema mwanzo, hospitali ilinunua CT scan mpya kwa jumla ya shilingi karibu bilioni 3 na milioni 800, ambayo sasa ilitupa uwezo wa kutoa huduma bila kuharibika mara kwa mara. Tumenunua MRI mpya kwa shilingi bilioni 3 pia na milioni 800, ambayo ni mpya kabisa na kubwa kuliko ile ambayo iliyokuwepo yenye Tesla 3, na hii imeanza kazi. Lakini tumenunua pia vifaa tofauti vya theater, diathermy na ventilators. Tumenunua vifaa vya radiolojia na tumeboresha vifaa katika maabara. Yote haya yamechukua hela. Kwa mfano, tumenunua digital x-ray ya shilingi milioni 428,